Atatusaidia ibada, atatujalia kupata kitu hata ikawa kidogo kwa ajili ya kutusaidia jioni ya leo. Bwana wetu barikiwe sana.
Amen.
Ningependa tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, tunasalamisha watu mikononi mwako leo. Tunakushukuru Mungu mpenzi kwa kutupatia Bwana siku hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo siku ya kipekee, kwa sababu Bwana siku zako hazifanani. Wewe ni Mungu ambaye Bwana ni wa tofauti, haujawahi kufanya vitu ambavyo vinafanana Bwana wetu, ili Bwana ukajulikane wewe ni Mungu ambaye unatenda vitu tofauti tofauti kwa utukufu wa jina lako. Tunajisalamisha kwako jioni hii Bwana wetu, tukikushukuru kwa afya na uzima na kutusaidia Mungu wetu mpenzi, kutuleta umbali ambao umetuleta Bwana. Umetukirimia afya, umetukirimia amani na utulivu. Tumekuwa kule nje Bwana, umekuwa pamoja nasi, umetubariki katika njia yako ya kipekee Bwana. Tunakushukuru na kulibariki jina lako. Baba wetu mpenzi, tunakualika katika jina lako takatifu kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya watoto wako Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakualika ukuje Bwana ukatusaidie jioni hii. Bwana wetu Yesu Kristo, ukanena na mioyo yetu, ukatubariki Mungu wetu, ukatusaidie Bwana wetu kupata mawazo yako katika haya maisha ambayo tunaishi, kupata mawazo yako, jinsi ya kujiendesha, jinsi ya kuishi na kufanya mambo Bwana wetu. Tunakualika Bwana ukaweze kutoa mamlaka, ukatutwalie utukufu, ili mwisho wa ibada hii Bwana wetu Yesu Kristo tuseme wewe ndio ulikuwa pamoja nasi.
Yes.
Bwana tusaidie tunapojikabidhi kwako. Naamini ya kwamba utatujalia neema yako, utatubariki Bwana wetu Yesu Kristo, utabariki wapenzi wetu wenye wako kule nje. Neema yako Bwana wetu itakuwa pamoja na wao, Mungu mpenzi wetu. Wasaidie Bwana, unene na wao, wabariki, bariki mioyo yao, ukajibu maombi yao Bwana, ukawashughulikie katika haja walizonazo Bwana, ukatenda hayo ili jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen. Nataka tuimbe kutoka kwa vitabu vyetu vya Kiingereza, tuimbe wimbo mmoja. Amen. Nataka tuimbe wimbo mmoja hapa. Blessed be the name of the Lord. Amen. Wimbo namba 51. Down at the cross where my Savior died, down where for cleansing from sin I cried, there to my heart was the blood applied. Glory to his name. Oh, glory to his name. Glory to his name. Oh, there to my heart was the blood applied. Glory to his name. I am so wondrously saved from sin. Jesus so sweetly abide within. There at the cross where he took me in. Glory to his name. Hallelujah. Glory to his name. Glory to his name. Yes, there to my heart was the blood applied. Glory to his name. Oh, precious fountain that saves from sin.
I am so glad I have entered in. There Jesus saves me and keeps me clean. Glory to his name. Hallelujah. Glory to his name. Glory to his name. Oh, there to my heart was the blood applied. Glory to his name. Oh, come to this fountain so rich and sweet. Cast thy poor soul at the Savior's feet. Plunging today and be made complete. Glory to his name. Hallelujah. Glory to his name. Glory to his name. Oh, there to my heart was the blood applied. Glory to his name. Praise be to God.
Amen.
Amen. Just want us to sing another little song here. Blessed be the name of the Lord. Amen. As we come to read the word, reach out and touch the Lord as he passes by. You will find it's not too busy to hear your heart's cry. Lord is passing by this moment. Your needs to supply. Oh, reach out and touch the Lord as he goes by. Once more, reach out and touch the Lord as he passes by. Yes, you will find it's not too busy to hear your heart's cry. For he's passing by this moment. Your needs to supply. Oh, reach out and touch the Lord as he goes by. I'm so glad that Jesus set me free. I'm so glad, yes, that Jesus set me free. I'm singing glory, hallelujah. Oh, Jesus set me free. Hallelujah. I am so glad that Jesus set me free. I am so glad that Jesus set me free. I am so glad that Jesus set me free. I'm singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Praise be to God.
Amen.
Revelation chapter 3 verse 14. See? I'll read it direct by translation. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya mambo anena yale aliye Amina, mwaminifu na shahidi wa kweli, Mwanzo wa uumbaji wa Mungu. Najua matendo yako, kwamba wewe si moto si baridi wala si moto. Ingekuwa kama ungekuwa baridi au moto, lakini kwa sababu wewe u fugufugu na u baridi au moto, nitakutema kutoka katika kinywa changu. Kwa sababu wewe unasema mimi ni tajiri, nimeongezeka na mali na sina haja ya chochote, lakini hujui kwamba wewe ni mwenye mashaka, ni maskini, mwenye mashaka na kipofu na uchi. Na kushauri ya kwamba ungenunua dhahabu si iliyojaribiwa katika moto, ili ukaweze kuwa tajiri, na mavazi meupe uweze kujifunika, ili aibu ya uchi wako isije kaonekana, na macho yako ujipake mafuta ili uweze kuona. Kwa sababu wengi ni wapendao na wakemea na tena warudi. Kwa hivyo iweni na bidii na utubu. Bwana wetu abarikiwe sana. Bwana wetu Yesu Kristo tusaidie tunapokuja kwa hili jambo ambalo Bwana tunaamini ni jambo lililo muhimu sana, jambo la dhamana, jambo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo ni kuu sana katika maisha ya Mkristo yeyote anayetaka kutembea na wewe. Ni jambo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo wengi tumepuuzia kwa uharibifu wetu, tumekosa kulitilia maanani, na Bwana wetu Yesu Kristo imetugharimu sana. Na kuomba kwa rehema zako Bwana ukanisaidie na Roho wako Mtakatifu akaliweke hili jambo katika njia iliyo kuu sana, njia iliyo bora sana, njia iliyo nzuri sana, likaweze kufaidi na kubariki watoto wako. Na kusihi Bwana ukanisaidie, Bwana unisamehe makosa yangu, ondoa Bwana udhaifu wangu, na Bwana yote ambayo nimeyafanya ambayo Bwana yanaweza ni kizuizi kwa Roho wako Mtakatifu kunitumia Bwana, naomba unirehemu na uniondolee. Nakabidhi yote kwako Baba, nikiamini ya kwamba utatusaidia kwa hizi dakika chache, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu naomba. Amen. Keti. Ya, kama vile tulikuwa Jumatano iliyopita na Jumapili, tuna somo ndogo tu ambalo linatokana na lile somo ambalo tuko nalo kwamba huwezi kufanya kazi ya shetani na ukapata malipo kutoka kwa Mungu. Bwana wetu abarikiwe sana. Na Jumapili tulikuwa tukiangalia kuhusu gharama ya Injili, gharama ya Injili. Blessed be the name of the Lord. Mungu alitupatia neema tukaeleza Injili ni nini. Mungu alitupa hiyo neema tukaeleza Injili ni nini. Blessed be the name of the Lord. Tuliona ya kwamba tunapozungumza kuhusu gharama ya Injili, tunazungumza kuhusu Injili ya ufalme, Injili ya ufalme wa mbinguni. Bwana wetu abarikiwe sana. Ya, na kama vile nilivyokuwa nikisema, sio kila kitu ambacho kinahubiriwa naweza kusema ni Injili. Kwa sababu kama Injili ingekuwa imekuwa imehubiriwa kama vile maandiko yanavyosema, basi mwisho ungekuwa umefika. Maandiko yanasema, Bwana Yesu Kristo akiongea alisema, na hii Injili ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote na kwa mataifa yote, ndipo mwisho ufike. This gospel of the kingdom shall be preached throughout the whole world and unto all nations before the and then the end will come. Kumaanisha mwisho hawezi kuja mpaka injili iwe imehubiriwa katika ulimwengu wote na kwa kila taifa. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Na tuliona kabisa ya kwamba tuna mataifa matatu tu duniani ambayo tunaweza kusema three races, mataifa matatu ama jamii tatu ambazo zinatokana na familia ya Nuhu. Wakati Mungu alipoangamiza ulimwengu, aliangamiza kila kitu, kila kitu. So vitu vyenye vilikuwa tu katika safina Hivyo ndivyo vilianza kuzaana. Kila kitu kilichokuwa katika safina, chochote ambacho hakikuwa katika safina hakingeweza kuzaana. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
So Nuhu walipotoka katika safina baada ya siku 40, tulikuwa na Nuhu na mke wake na watoto wake. So hawa watoto wa Nuhu watatu, Japheth, Ham na Shem, hawa ndio wale mataifa matatu. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Hayo ndio mataifa matatu. Hiyo ndio three races. We have the Jewish race, we have the Samaritans, and we have the Gentiles, which are represented by the three sons of Noah. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Bwana wetu abarikiwe sana. Shem alikuwa race moja, taifa moja. Ham alikuwa taifa lingine, Japheth alikuwa taifa lingine. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
So hayo ndio mataifa matatu. So maandiko yanaposema injili hii ya ufalme, haiongei tu kuhusu injili. Injili hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, itahubiriwa katika ulimwengu wote na kwa mataifa yote, in the whole world and to all nations. So when the Bible talks about three nations and all nations, we are looking at the three nations. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
And we hatutaki tuende hapo, labda tutaendelea Jumapili, lakini tulikuwa tumesema the gospel of the kingdom in every age it has always been preached by the Lord Jesus Christ himself.
Amen.
Imehubiriwa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Yeah, unaweza kuniambia ni kweli imehubiriwa na Yesu Kristo kwa sababu Yesu Kristo ndiye anasaidia, ndiye anaiwisha wahubiri ambao Mungu amewatuma katika ulimwengu. Hiyo itamaanisha tutajumulisha wahubiri wote. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
But we'll look at that, maybe we'll expand on that. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
So tulikuwa tukiangalia kwanza gharama ya wokovu na tukaanza gharama ya Injili, na tukaona gharama mtu akitaka kuwa Mkristo, msingi wa Ukristiano, kwa sababu hapo ndipo gharama iko ya kulipa kabisa, ni katika hiyo ingredient ya kwanza. Wakati mtu yeyote anapokuja kwa Kristo, mtu yeyote, sijui kama uko kwa kanisa gani, sijui unashiriki dhehebu gani, that is immaterial, that's irrelevant. But this one principle is very, very important. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
If you'll ever make it to heaven, if you'll ever be a Christian, if you'll ever serve God, if ever you stand for the testimony of Jesus Christ, this first principle, which we call the first doctrine of the Christian life, fundisho la kwanza la maisha ya Ukristiano. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Fundisho la kwanza ambalo lazima kila mtu afunzwe, na tukaona ya kwamba hili ndiyo fundisho ambalo Yohana alianza kufunza. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
See, Yesu Kristo alipokuja hapa, hiyo ndiyo alihubiri. Petro alipoanza siku ya Pentecost, when at the inauguration of the New Testament church, because the New Testament church was inaugurated or it started on the day of Pentecost by Peter. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
When he came by the key, with the key, because Yesu Kristo alikuwa amemwambia, Bwana wetu abarikiwe sana. See, amepewa ufunguo. See, Bwana wetu abarikiwe sana. See, so alipoingiza ufunguo kwa mlango, kufungua mlango wa injili kwa watu wa mataifa, alipofungua mlango, Bwana wetu abarikiwe sana, kwa ajili ya watu wa mataifa, tuone alisema namna gani.
Amen.
Twende katika Matendo ya Mitume, kwa sababu hapo ndipo tunaanzia maisha yetu ya Ukristiano. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See, katika Matendo ya Mitume nataka tuangalie mlango wa pili mstari wa 37 kwenda mbele. Nataka tusikize. Amen. Na kwa hivyo watu waliposikia haya wakachomwa mioyoni mwao, na wakamwambia Petro pamoja na mitume wengine. Petro hakuwa peke yake, alikuwa na mitume wengine. Enyi watu na ndugu zetu, tutendeje?
Kumaanisha mmehubiri neno, tumeamini hili neno la Mungu. Bwana wetu abarikiwe sana. Kwa sababu Petro aliwapeleka, aliwarudisha, akawapeleka mpaka baba zetu walipokuwa katika Misri, vile akarudisha katika Ibrahimu, vile Mungu alimtokea Ibrahimu, akaleta hiyo yote, akamleta kwa Isaka, akaleta kwa Yakobo ambaye baadaye ndiye alikuwa Israeli, na akawaleta mpaka wakati wa Yesu Kristo, kuonyesha ya kwamba huyu ambaye amesulubishwa Yesu Kristo, Bwana wetu abarikiwe sana, ndiye aliyekuwa Masihi. Blessed be the name of the Lord. So alipohubiriwa na wakaona huo ukweli, wakasema, ndugu enyi watu na ndugu zetu, tufanyeje basi? Sikiza kile Petro alisema, and I want you to pay attention here. Naye Petro akawaambia, tubuni. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuambia wajiunge na kanisa, hakuambia kitu kingine. Alianza na doctrine ambayo aliona ni muhimu sana, na maisha ya Ukristiano inaanzia hapo. Bwana wetu abarikiwe sana. Toba ya kweli ni muhimu sana katika maisha ya Mkristiano, kwa sababu toba ya kweli, Bwana wetu abarikiwe sana, ndio inayokuingiza inakuingiza, inakupa nafasi ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na akasema tubuni na mkabatizwe kila mmoja wenu, kila mmoja wenu mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Hatuoni Petro akitaja Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Si nakumbuka hii ni matendo ya Roho Mtakatifu katika mitume. Unajua huwa tunasema matendo ya mitume. Hii si matendo ya mitume. Si mitume ndio walikuwa wakitenda, ni Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa akitenda kupitia kwa mitume. So wacha tuone kile Roho Mtakatifu aliambia Petro, kwa sababu ndugu na dada, tulisoma katika Isaya 54 tukaona maandiko yanasema, na wote walio watoto wa Mungu watafunzwa na Bwana. Tafsiri ya hiyo tukaipata katika Yohana 14, mahali maandiko yanasema, lakini yeye, na Yohana 15, lakini yeye Roho Mtakatifu atakapokuja atawafunza. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
So huyu Roho Mtakatifu siku ya Pentecost, wakati Petro walikuwa wamepata Roho Mtakatifu, si wamejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tukijua ya kwamba maandiko yanasema Petro na Yohana were unlearned and ignorant. So si watu ambao walikuwa wameenda theological college, hawakuwa wameenda kwa chuo yoyote ya Biblia, ni watu ambao hawakujua hata kuandika majina yao. Lakini angalia siku ya Pentecost, Roho Mtakatifu anamchukua Petro, anamshika Petro na kumfunza. Yule yule Roho Mtakatifu aliyemfunulia Petro wakati Yesu alipouliza, watu wanasema mimi mwana wa Adamu ni nani? Na wanafunzi wakasema, watu wanasema wewe ni Jeremiah, wewe ni Yohana umefufuka, wewe ni Elia ama mmoja wa manabii. Yesu Kristo alipogeuka kwao akawauliza, lakini nyinyi ambao ni wanafunzi wangu nimewafunza miaka 3, mnasema mimi mwana wa Adamu ni nani? Na Petro bila hata kuwa hajui hata Biblia, hajui hata nini, akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Thou art the Christ, the Son of the living God. Thou art the Christ. He said, thou art the Christ. Not thou art the Jesus, thou art the Christ, the anointed one. Because Christ means the anointed. He was the anointed one that was to come. So Roho Mtakatifu yule yule aliyemfunza na kumfunulia. Na Yesu akamwambia Petro, nataka ujue ya kwamba mwili na damu haijakufunulia hii, lakini Baba yangu aliye mbinguni. Baba aliye mbinguni ni Roho Mtakatifu, kwa sababu mbinguni hatuna watu walio na miili. Si hatuna watu walio na miili kama hii. Ndio useme kulikuwa na mwanamume mko labda alikuwa amemfunza. Hapana. Si Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. So blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hiyo Roho Mtakatifu aliyemfunulia Petro hiyo kujua Yesu Kristo ni nani. Huyo ndiye alikuja siku ya Pentecost. Mungu na Yesu Kristo akawaambia, na nyinyi wanafunzi wangu, I'm not sending you to a theological college.
I'm not sending you, siwatumi mwende mkae chini ati chini ya profesa fulani ama lecturer fulani ati awafunze mambo ya Biblia, awafunze psychology, awafunze hesabu na Kiingereza, awafunze na vitu vingine. Siwaambii mwende mkae chini ya mtu wa aina hiyo. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Yesu Kristo alipokuwa akitoka hapa, nataka tuelewane wapenzi. Sometimes tukihubiri hivi watu wengine katika marafiki zetu katika madhehebu wanatuonea vibaya. But I want you to have a positive heart.
Mm.
See, I don't care which church you go to, but have a positive heart. Kuwa na moyo safi, kuwa na nia safi, kuwa na mtazamo mzuri. Yesu Kristo kabla hajaondoka aliambia hao wanafunzi, enendeni kule Yerusalemu na mpande katika nyumba ya juu na mungoja huko ahadi ya Baba.
Mm.
Bwana wetu abarikiwe sana.
Mm.
Mungoja ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba ilikuwa nini? Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Alikuwa amesema ya kwamba and you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. The promise was that they will receive power until after when the Holy Ghost has come upon them. Nanyi mtapokea nguvu ama uwezo baada ya kuujilia na Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Bwana wetu abarikiwe sana. So aliwaambia kabla hamjaenda kwenda kuwa mashahidi, kabla hamjaenda kusema jambo lolote, nataka muende katika Jerusalem na muende katika upper room na msikize na mkae pale.
Amen.
Sijasema kitu chochote, mkae pale mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja kutoka mbinguni na awajaze. Huyo akija ndiye atakuwa mwalimu kuwafunza haya mambo ambayo nimewaambia. Na akasema, and when he the Holy Ghost is come, he will teach you, atawafunza haya mambo, and he will remind you the things that are spoken. One of the things that Jesus had spoken that were to be reminded about was baptism.
Amen.
See, that was one of the things. Jesus said, go out in the world and preach the gospel to all nations. See, making mfanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
He said, go and baptize in the name, not in the titles, in the name. So when the Holy Ghost came on the day of Pentecost, see how the Holy Ghost taught Peter. Tuone vile Roho Mtakatifu alipomfunza Petro. Alimfunza namna gani? Akamwambia, enendeni katika ulimwengu, tubuni dhambi zenu na mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo mupate ondoleo la dhambi.
That's right.
Sababu gani? Ni Roho Mtakatifu, ni Yesu Kristo ndiye alikufa kwa ajili yako. Ni Roho Yesu Kristo ndiye alienda Calvary. Yeye ndiye aliyemwaga damu yake. Yeye ndiye alichinjwa msalabani, na ni yeye pekee ndiye anakusamea dhambi. Hakuna mwanadamu anaweza kusamea dhambi, hakuna kitu kingine. So na ndipo akusamee dhambi lazima umkubali. Ni kama mimi nimekosea mke wangu, Bwana wetu abarikiwe sana. Nikienda kwake, naenda kwake, yeye ndiye ananisamea. Si atume mtu mwingine anisamee, nilikosea yeye. So yeye ndiye atakayenisamea. Kama nitapata msamaha, nitaupata kutoka kwa mtu mwenye nilikosea.
That's true.
Blessed be the name of the Lord. Na Yesu Kristo akasema, enda mubatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi.
Amen.
Yesu Kristo ndiye anayeondoa dhambi. So ukibatiza mtu katika jina la Baba, Mwana na Roho, ukirudia hizo titles, Baba gani, Mwana gani, Roho gani? Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See that? We must know the name of that Father. We must know the name of that Son. So on the day of Pentecost, Peter, see, having received the Holy Ghost, was taught by the Holy Ghost what those titles meant.
Mm.
Remember, my brothers and sisters out there, see, in our churches out there, before you get mad at me, before you get angry, I want you to understand that this is the inauguration of the church. Jesus Christ himself starting the church. Yesu mwenyewe akianzisha kanisa lake. This is the first doctrine. This is the first thing that he told the people. Hii ndio kitu cha kwanza.
So mi nataka nikuulize leo hii, ndugu na dada, unaweza kuja kusoma hiyo maandiko na uende upeleke maji mtu kwa maji na umzamishe kwa maji ukitumia cheo ya Baba, Mwana na Roho? Unawezaje kuomba maombi umesimama unaombea watu na uambie watu katika jina la Baba, Mwana na Roho? Haiwezekani. Si tumepewa jina, so hakuna maana kwenda kutumia titles when we have the name. Blessed be the name of the Lord. Na akasema nini? Tubuni kila mmoja wenu na mbatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni kipawa. See that you have done right is a gift, and the gifts are given for special purposes. And one of the purposes is that you have done well, that you are accepted, that you have worked, you have done the right thing, that you have overcome, that you have umefaulu. See, Bwana wetu abarikiwe sana. So nanyi mtapokea kipawa. It is a gift, see, of the Holy Ghost. So God sending his gift in you. Blessed be the name of the Lord. Oh, tutaangalia hiyo baadaye. Mungu akituma kipawa chake ndani yako, kipawa chake kuonyesha amefurahishwa na vile umetubu, amefurahishwa na vile umeanza maisha yako ya Ukristiano, amefurahishwa na vile umechukua neno lake. Sababu gani anasema? Hii ahadi hii ni kwa ajili yenu nyinyi Wayahudi na kwa watoto wenu. Bwana wetu abarikiwe sana. Na wale walio mbali wa Samaria. Wayahudi walikuwa mmoja wa watoto wa Nuhu. Wale walio mbali, Bwana wetu abarikiwe sana. And those that are far off. See, they are not Jews, they are far off. Those are Samaritans. And as many as the Lord our God shall call. Na wote ambao Bwana Mungu wetu atawaita. Waitwa gani? Watu wa mataifa. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hey, do you love the Lord Jesus? Jina la Bwana libarikiwe sana. See? So, blessed be the name of the Lord. See? Yeah. Blessed be the name of the Lord. So, hivyo ndivyo Petro alivyoanza siku ya Pentecost. See, hiyo ndio doctrine ya kwanza. Hiyo ndio principle ya kwanza. The basic and the primary principle. Not a secondary principle, a primary principle. See, of the Christian foundation. See, the Christian foundation is built upon, that is the foundation of repentance. Having faith in the word of God and repenting. Having faith that what God has said is right. Believing what God has said. Believing what the word of God says about you. And you believe that. To show that you have believed right, then you repent. You will never repent right until you have believed the word. Blessed be the name of the Lord. Until you accepted the word is right. Jina la Bwana libarikiwe sana. Are we together? So tulikuwa tunasema repentance is the first principle of the doctrine of Christ. Ni msingi, ni fundisho la kimsingi la kwanza la mafundisho ya Kristo. Bwana wetu abarikiwe sana. Now, repentance, blessed be the name of the Lord. Why is repentance very important? Because repentance is what separates you from your past to bring you to another life. See, toba ndio inayokutenganisha wewe kutoka kwa maisha yako ya kwanza na ukuleta katika maisha mengine. Toba ya kweli. Toba ya kweli. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Inakutenga wewe na kukutoa katika maisha ya kale. Inafuta rekodi yako ya kale. Toba ya kweli ina erase, inaondoa. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Maandiko yanaposema ya kwamba ati Bwana Yesu Kristo anachukua dhambi zetu na kuzitupa kwenye bahari ya kusahaulika. Anachukuaje dhambi zetu na kuzitupa? Anachukua kwa sababu umetubu sawa.
Amen.
Kwa sababu umetubu sawa, amekusikiza ukitubu na amekubali toba yako ni ya kweli. Ulikuwa unaungama maisha yako, maisha uliyokuwa nayo umeyaibikia, Unayechukia, unaona si maisha mazuri, kwa sababu kwa kinywa chako wewe mwenyewe umeungama na kinywa chako kwamba you don't want that life. You don't want that life anymore. You are tired of it. You are ashamed of it. You sorrow that you are living that kind of life because of your confession. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See, the Bible says, believing in our hearts, we confess with our lips. So, the conviction of your heart, see, kuhukumika kwa moyo wako kwamba hii maisha ya dhambi siyataki, na dhambi ni kutokuamini neno la Mungu. So baada ya moyo wako kuhukumika na kuona ya kwamba haya maisha huyataki, na umeungama na kinywa chako, uambie Mungu, si maneno yanayotoka kwa kichwa, maneno yanatoka kwenye moyoni. Moyo wako ukilia kwamba umeishi maisha haya, ukiungama, ndipo Yesu Kristo anachukua sasa karatasi ya maisha yako, page ya maisha yako, page, anachukua hiyo page, si, na anakunja kunja, na kabla hajakunja kunja, anachukua damu yake na anafuta hiyo, na anachukua hiyo karatasi na anatupa huko. The sea of forgetfulness. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
What does that? It is repentance. It is true repentance. It is sincere repentance. It is honest repentance. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
You must be very sincere. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Are we together?
Amen.
Now, blessed be the name of the Lord. Now, after you have repented, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
After you have repented, and that part of life that you lived is taken away, baada ya wewe kuungama na kutubu, na sehemu hiyo ya maisha yako, yale maisha yako ya kale, hiyo sehemu imeondolewa katika maishani mwako, basi kuna sehemu nyingine inapandwa ndani yako. Na wacha niiweke hivi. Ulipozaliwa hapa duniani, kuna mbegu ya maisha ya ulimwengu, ulimwengu huu uliolaaniwa. Wakati Adamu alipotenda dhambi, Adamu alipolaaniwa, kila kitu ambacho kilikuwa hapa duniani kililaaniwa, kwa sababu Adamu alikuwa na mamlaka, alikuwa na mamlaka ya hivi vitu vyote. Ni kama ukilaani baba, umelaani na watoto, umelaani na wachukuu, umelaani na vichukuu. Huwezi kusema nimelaani huyu mtoto wangu na watoto wake wasilaaniwe. Hapana. Mtoto ukishalaani mtoto, uzao wake wote na vyote vilivyo vyake, viwe kondoo, viwe mbuzi, iwe shamba, iwe nini, vinalaaniwa. Hiyo laana inachukua hiyo vitu vyote. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
See, oh, I wish you get that. Blessed be the name of the Lord. See that? Laana. See, hiyo ndio sababu tuna miiba. Hii miti ya miiba iko hapa duniani. Mungu hakuweka kitu chochote duniani cha kudhuru Adamu ama uzao wake. Mungu hakuweka. Alimuumbia. Na ukitaka kujua, blessed be the name of the Lord, tutakaporudi katika utawala wa miaka 1000, in the millennial reign that is coming, you will see what will be in Eden.
Amen.
There will be nothing to hurt. There will be nothing to offend. No animal will eat another. Nothing like that. Hakuna sikuki itachinjwa, hakuna kitu kama hicho. See, hiyo ndio maisha yalikuwa huko. But laana ikaleta hiyo vitu yote. So hiyo maisha ya laana iliyopata baba yetu Adamu, Bwana wetu abarikiwe sana, ikapata mtoto wa, ikapata uzao wake. Sasa unapozaliwa hivyo katika hiyo njia yenye Adamu alizaa watoto wake, Mungu alitaka Adamu azae watoto kwa neno lililonenwa. Adamu akaenda shortcut, akaona atazaa watoto kwa kujuana kimwili cha mwanamke na mwanamume. Na hiyo kuzaana kwa mapenzi ya kimwili ndio laana iliyofanya laana ikakuja duniani. So chochote kilichozaliwa katika hiyo njia kimelaaniwa.
That's true.
Si? Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Kimelaaniwa. Bwana wetu abarikiwe sana. So Mungu kila ambacho anafanya ni kwamba ulipozaliwa hapa duniani, hiyo ndio sababu naona hata katoto kadogo kana hasira, kana wivu, kana danganya.
See, it's a natural trait. See, it's a part of the life of a human being because it follows the line of curses. It's the curse. Blessed be the name of the Lord. Unapokuja kwa Yesu Kristo na ukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka mnipate hapa. Unapokuja kwa Yesu Kristo na kuungama dhambi zako na kutubu dhambi zako vyema, kila laana, iwe laana ya familia, iwe laana ya jamii, iwe laana, whether it's a national, whether it's a national curse, whether it's a tribal curse, whether it's a clan curse, whether it's a family curse, every of those curses, let no preacher deceive you that he can do it. It is your personal repentance that clears you. It is your repentance that takes out that. Nobody, no man, no priest can do that. Hakuna kuhani, hakuna mhubiri. Wachana watu wengine wakora wanajiita sijui prophets wa what not na vitu vingine na kusema nina kipawa cha kuvunja laana za ukoo. Hapana. Kama ana kipawa cha kuvunja laana za ukoo, avunje laana za ukoo wake. Bwana wetu abarikiwe sana. Avunje hizo laana za ukoo wake, kwa sababu alitoka katika ukoo, na ukifuata hata maisha yako utakuta kuna laana. Blessed be the name of the Lord. So it is your personal repentance. It is your repentance. See, it is your confession, accepting Jesus. He is the curse breaker. Yesu ndiye anavunja laana. He is the Holy One. Curses are actually laana ni mapepo. Yesu Kristo anapokuja maishani mwako, anasanya kila chochote kilichokuwa juu yako. Iwe ulilaaniwa hata na nani, iwe hata laana gani zilikufuata za jamii, za kutoolewa, kutooa, za uasherati, za nini na nini, hiyo mapepo yote za ulevi na watu kurandaranda na watu kwenda wenda wazimu, hiyo vitu vyote damu ya Yesu Kristo inaondoa hiyo. Na damu ya Yesu Kristo haikuji maishani mwako mpaka kwanza utubu sawa. So jambo ambalo naona kama kwamba hatujafunza vizuri ni jambo la toba, kwa sababu hiyo ndio sababu katika makanisani mwetu, kuanzia kwa kanisa yangu labda na watu wengine, hiyo ndio sababu tuna shida makanisani ya watu ambao hawawezi kutii neno, ni kwa sababu mwanzo wao wa Ukristiano ulikuwa kimakosa. Mi nataka niwaambie, kanisa lolote na waaminio wote waliotubu sawa, mwaminio yeyote aliyetubu dhambi zake vizuri na damu ya Yesu Kristo ikaja ikaondoa na neema ya Mungu ikawa juu yake, huyo Mkristo atasimama hata mapepo yainuke ya aina gani, atasimama. Si atakuwa Mkristo na ataenda mbinguni. Blessed be the name of the Lord. Si tuko pamoja? That's why you must take Jesus' name. Hiyo ndio sababu lazima uchukue jina la Yesu. He is the one that breaks. See? Yeye ndiye anavunja nyororo, yeye ndiye anavunja laana, yeye ndiye anavunja kila kitu. Hiyo ndio sababu lazima umkubali. Yeye ndiye jemedari wa kuvunja kila nguvu za mapepo. Yeye ndiye jemedari. Yeye ndiye the strong man. See, that binds the devil and looses you. And he can only do that when you have accepted him as your savior, as your Lord and Savior, not just Savior. You have accepted him as Lord and Savior. And you do that when you repent of your sins and you are baptized in his name. Unabatizwa katika jina lake. In other words, umekubali wewe ni wake. Mke wangu alipokuja kwangu alichukua jina langu, kumaanisha ni jukumu langu kumshughulikia. Unapokuja kwa Kristo na kuchukua jina lake, unampa Kristo nafasi ya kushughulikia, unamupa nafasi kumwambia mimi ni wako. That's why we baptize in the name of Jesus Christ. Any other baptism will never clear your sin. Haiwezekani. Ubatizo mwingine ati mtu alikupeleka kwa maji katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hiyo haifuti damu ya Yesu. Sina, kwa sababu hakuna mahali umejitambulisha na Yesu, hakuna mahali umejitambulisha na jina lake.
So chukua jina lake. Bwana wetu abarikiwe sana. See, blessed be the name of the Lord. Hakuna mahali usipojitambulisha na yeye. Unajitambulisha na yeye ndiye akuja maishani mwako. Blessed be the name of the Lord. So when he comes in your life, he takes over. See? He stands for you. That's why on the atasimama na waseme, he confessed me in the world. I confess it before you. He is the one. Yeye ndiye atakaye asimama na kuchukua mzigo yako na kusema, twae, chukua yote na munivalishe mimi. Blessed be the name of the Lord. He bore our shame. Blessed be the name of the Lord. It is in his name. So baptism is in the name of Jesus Christ. Why? So that you accept Christ as your Lord. And because you have accepted him, he takes over your life, takes over your weaknesses, takes over your failures. He puts them on. See, blessed be the name of the Lord. Hiyo ndio maandiko yanasema alivaa hasira. See, hasira ya Mungu yenye ingekuangukia wewe, yeye alivaa. See, blessed be the name of the Lord.
Amen.
See, he took the fierceness of the wrath of God upon him. That fierceness of the wrath of God was directed to you. Hiyo hasira ya ukali wa Mungu ilikuwa ikupate wewe mtenda dhambi. Yeye akaja akasema nasimama kwenye mwanya. Akaja akasimama kati yako na hasira hiyo. Kama tu mnanipata, kama tu wana wa Israeli wakitoka Misri wakienda Canaan.
Amen.
I mean, yeah, wakienda Canaan. Wakati wa Misri walipowafuata, hasira ya Farao ilikuwa imwagike juu ya wana wa Israeli. See? Lakini sasa, blessed be the name of the Lord.
Amen.
Wakati walipowafuata, Mungu mkuu katika mwali wa moto akaja akasimama kati ya Wayahudi, Waisraeli na Wamisri. Akaja akasimama katikati, akawa giza kwa Wamisri, akawa mwangaza kwa Wayahudi. Bwana wetu abarikiwe sana. Na akaangamiza nani? Wayahudi. Sababu gani? Hawa wana wa Israeli walikuwa wamekubali, wamemkubali, walikuwa wamechukua neno lake vile Mungu alimpa Musa. Bwana wetu abarikiwe sana. Walikuwa wameamini neno la Mungu. So hiyo hasira, the fierceness, see, of the wrath of God ambayo ingekupata wewe, it falls on Jesus. He stood in between you and the world. See, alisimama kati yako na ulimwengu, ili mambo ya ulimwengu iangukie, mishale yote na mikuki yote na fedheha zote zilianguka juu yake. Ndio maandiko yanasema he bore our shame. Hata aibu yetu, aibu ya maisha yetu machafu, maisha machafu, maisha ya aibu ambayo ilikuwa inatufuata. Labda wanakuita kama malaya, kama mwanamke kahaba, mwizi, jambazi. Yeye akasema kwa sababu amenikubali mimi, weka ukahaba juu yangu, weka wizi wake juu yangu, weka uuaji wake juu yangu. Akavaa hiyo yote. So hasira ya ulimwengu ikaangukia yeye. And anafanyika tu hivyo kama umemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na inatokana na kutubu kwako. Blessed be the name of the Lord. That's why repentance is very crucial. You'll never be a Christian if your repentance has a little flaw. Nataka mkubaliane na mimi hivyo. Kama toba yako ama toba yangu ina kasoro kidogo, damu ya Yesu haitaguza. Ndugu, nataka niwaambie ukweli. See? Yesu Kristo anataka tu toba ambayo ukimaliza kutubu hakuna mshtaki atakayekuja tena juu yako. Hakuna. Na anasema you have done right. Umetenda vyema. You have repented right. You have accepted me. You have taken my shame. Now I give you my gift. Anakupa Roho Mtakatifu. Anaweka kipawa chake ndani yako. Sehemu Roho Mtakatifu maishani mwako ni sehemu ya Mungu mkuu ndani yako.
Blessed be the name of the Lord. Hiyo ndio tunaita the Logos, the portion that came out of God, a small portion. Ni kama nikitoka hapa niende mpaka Lake Victoria, nichote maji ya Lake Victoria kwa kikombe na nikuje niweke hapa kwa nyumba yangu. Nataka nikwambie maji yenye kwa kikombe yangu na maji yenye iko Lake Victoria ina madini hiyo hiyo. Ni maji. So nimechota from the great fountain. So Jesus Christ, the Lord God, is the great fountain. So Yesu akachukua sehemu kidogo, that little from the great fountain, kutoka chemichemi kubwa akachota kidogo na anaweka ndani yako. Huyo Roho Mtakatifu ambaye ameweka ndani yako, si katika ule udogo, ni sawa tuna ile Roho Mtakatifu mkuu ambaye katika ako anajaza kila mbingu. Blessed be the name of the Lord. Is the same Holy Spirit. So he gives you that as a portion, as an acceptance that you have done right, kwamba umefanya vyema. Blessed be the name of the Lord. So that life that he has brought in you, the life of the Holy Ghost, Bwana wetu abarikiwe sana, takes over the life that was of the world. Takes over. See, anakuja huyo Roho Mtakatifu, yale maisha ya Roho Mtakatifu ambayo Roho Mtakatifu amekupa ulipomkubali, akakupa uhai mwingine, maisha mengine, inakuja kujaza sehemu yenye ilikuwa imejazwa na mambo ya ulimwengu.
Amen.
So mambo ya ulimwengu tena, kwa sababu haiko ndani yako, hakuna siku yatakusumbua. Hakuna siku yatakusumbua, hakuna siku yatakutatiza, kwa sababu haiko ndani yako. Ilikutatiza ilipokuwa ndani yako. Ingekutuma danganye, ingekutuma ufanye, ningekutuma ungefanya vitu, kwa sababu hiyo ndiyo ilikuwa sehemu ya maisha iliyokuwa ndani yako, na ilikutesa hivyo kwa sababu ilikuwa ndani yako. Lakini ilipoondolewa na sehemu nyingine ikawekwa pale, sasa kila yale maisha unaishi sasa ni yale ya hii maisha, hii sehemu mpya. So kama kuna kitu kitakutesa ni hiki cha mambo mapya, ni hiki kitu kipya ambacho kimewekwa ndani yako. Kama chenye kimewekwa ndani yako ni Roho Mtakatifu, basi hiyo ndiyo itakutesa. Na Roho Mtakatifu hatesi. Blessed be the name of the Lord. See, hiyo maisha mateso ya kung'ang'ana, ya nini, ya hasira na chuki na vitu vingine, it all died out. It was taken away. So another life has come in you. Blessed be the name of the Lord. That's what God puts in you. So repentance clears you. Toba inakuweka huru. It clears you of every ought, every evil. Through repentance. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See? Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Niko naongea kuhusu through repentance kushika kwa sababu nataka kusema kitu kidogo tu hapa alafu tufunge. Blessed be the name of the Lord. Now, jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Agano la Kale, si wana wa Israeli walipotenda dhambi, walichukua mwana-kondoo na kuleta kanisani na kuleta kwa kuhani, na kuhani alipochinja hiyo, waliweka mikono yao kwa huyo mwana-kondoo. Huyo mwana-kondoo ndiye alikuwa amechukua nafasi, amechukua makosa yao. Yaani alichukua makosa yao. Wakati walipolaza hapa mwana-kondoo ama mbuzi, wamefunga miguu, kuhani akileta kisu kuchinja huyo mnyama aliyekuwa anakufa. Wewe ndio ulitenda dhambi, lakini umeleta huyo mnyama akufe. Unapoweka mikono yako, laana ya Mungu, hasira ya Mungu yenye ingekugonga wewe inamalizikia hapa. Is that right? Inamalizikia hapa. Sasa unatoka pale, hata ukienda hapa nje, hasira ya Mungu hawezi kukutwanga, kwa sababu kuna kitu kimetwangwa tayari. Mnanielewa?
Amen.
Kuna kitu kimetwangwa, kuna kitu kimeuawa, kuna kitu kimechukua nafasi yako, na hiyo ndio kazi Kristo aliifanya. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Si ulipotenda dhambi, hakukuwa na kitu cha kufuruta ukaleta, ukakimbia kwa Kristo. Si ukasema wewe ndio utakuwa dhabihu yangu, nakubali wewe uwe dhabihu yangu. So vile waliweka mikono yao kwa huyo mwana-kondoo, alishika kichwa cha huyo kondoo, Wakati anachinjwa na anaungama dhambi zake, anaungama, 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 samehe, nimefanya uasherati, nisamehe, niondolee. Si Bwana wetu abarikiwe sana. Usinihesabie hili kosa, mpaka mnyama alipokufa. So alipokufa akatoka pale, huyo akitoka pale, alitoka pale akihesabiwa haki. Haki iliyotokana na neno la Mungu ambayo alikuwa amewapa. The law. It was called the law of righteousness. The righteousness of the law. Haki inayotokana na sheria. Ulipata haki kwa sababu ulifanya kile sheria ilitaka. Mungu alikuhesabia haki kwa sababu ulifuata sheria na ya toba. Ulifuata sheria kuhusu toba ilisema nini? Sheria ya Mungu kuhusu toba ilisema nini? Kama umetenda dhambi, enda chukua mwanakondoo asiye na waa wala kunyanzi na ulete na achinjwe. Kama ulifuata hiyo sheria, is that right? Kuhusu toba. Si kama ulikuwa umeua, kama ulifuata, ulienda katika kundi lako ukatafuta mwanakondoo mwenye hana hatia, msafi, si hana hatia, hana lawama, hana chochote, kasoro yoyote, na ukabeba ukakuja naye kwa kuhani na ukampa kuhani. Kuhani akachunguza huyu kondoo, akaona ako sawa, akafunga miguu, akaweka kwenye madhabahu. Alipoleta kisu kuchinja, na umeweka mikono yako hapo, huyu hiyo kwa sababu umefuata sheria. Sheria ilihitaji nini? Umefuata sheria kuhusu toba na umetimiza hiyo sheria, umeifanya kikamilifu vile sheria ilitaka. Ulichukua kondoo ukamchunguza, ukamleta kwa kuhani. Si kwa sababu ulifuata sheria, huyo kondoo alipokufa, Bwana wetu abarikiwe sana, huyo kondoo hakuwa na hatia, wewe ndio ulikuwa na hatia. Sasa kuanzia wakati huo huhesabiwi tena hatia. Hata kama ulikuwa umeua, hauhesabiwi kwamba uliua. Hata kama ulikuwa umedanganya, huhesabiwi tena, kwa sababu huyu mwanakondoo amekufa na amechukua hatia yako. So ulihesabiwa haki. Lakini hiyo haki inaitwa haki ya sheria inayotokana na sheria, kwa sababu ilikuwa sheria ilihitaji ufanye hivyo. Mnanipata?
Amen.
Ulifuata hiyo, ulifuata utaratibu huo, na kwa sababu ulifuata utaratibu na ukatimiza hitaji la Mungu kuhusu sheria ya toba, ukaitimiza Jehovah's requirement. Jehova alihitaji namna gani? Take a lamb without blemish, without spot, without wrinkle, na ulete na achinjwe. Because you did that, you are counted righteous according to the law. So blessed be the name of the Lord.
Amen.
Mnanipata wapenzi?
Mm.
Sila ili kuweka, ingawa sasa hiyo righteousness haikuwa ya kudumu, kwa sababu mwanakondoo aliyekufa alikuwa mnyama na wewe ni mtu, lakini temporarily alikusimamia kwa muda mpaka mwanakondoo wa kweli Yesu Kristo alipokufa msalabani. Baada ya Yesu Kristo kufa msalabani, Bwana wetu abarikiwe sana. Mnanipata?
Amen.
Namalizia hapo. Baada ya Yesu Kristo kuja kama mwanakondoo wa Mungu na akakufa msalabani, akamwaga damu yake. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Sasa kukubali Yesu Kristo na kifo hicho msalabani, na kubali kifo chake, kuungama kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako, na kwamba unatubu dhambi zako na unamkubali. Unapomkubali, unakubali haki yake. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Unakubali hiyo kazi aliyokufanyia. So hiyo kazi ya wokovu aliyoitimiza msalabani inahesabiwa maishani mwako kwa sababu umekubali. Sasa hapa si jambo la sheria, kwa sababu ilikuwa hiyo kondoo alikuwa halisi hapo, lakini sasa ni jambo la imani. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
See that? Unakubali Yesu Kristo, hujawahi kumuona, lakini unakubali Yesu Kristo kwamba yeye alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Unakubali ya kwamba alienda msalabani akamwaga damu yake kwa ajili yako. Kwa imani unakubali hiyo.
Kwa imani unampokea, kwa imani unakubali hiyo kazi ya neema iliyofanyika. Blessed be the name of the Lord.
Mm.
So now the righteous blood of Jesus Christ, haki ya damu ya Yesu Kristo inahesabiwa maishani mwako sasa. Are we together?
Mm.
So it's not the righteousness of the law anymore. It is righteousness by faith. Ni haki kutokana na imani ulio nayo katika Kristo aliyekufa unapomkubali. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Mnanipata sasa?
Amen.
See? So katika Agano la Kale toba ilikubalika wakati mwabuduo alipokubali kifo cha mnyama ama dhabihu iliyochinjwa. Mwabuduo alihesabiwa hana dhambi kwa sababu alikubali damu ya mwanakondoo aliyetoa akafa kwa ajili ya dhambi zake.
Mm.
So aliweka mikono yake juu ya mwanakondoo ama juu ya mbuzi ama juu ya ndama, mnyama aliyekufa kwa ajili yake. Ilibidi ajihesabu pamoja na huyo mnyama, akubali hiyo kifo cha huyo mnyama kwamba hichi kifo mimi ndiye ningekufa, lakini mnyama amekufa, nakubali hicho kifo. Blessed be the name of the Lord. Na hiyo damu yenye imemwagwa kwa ajili yangu.
Mm.
So mwabuduo leo hii kwa imani anaona damu ya Yesu Kristo iliyomwagwa msalabani. Anaona Yesu Kristo akienda msalabani. Na anakubali hiyo kazi ya neema. Anakubali hicho kifo cha Yesu. Anakubali hiyo damu iliyodondoka. Bwana wetu abarikiwe sana. Inakuja maishani mwake. Blessed be the name of the Lord. Hiyo damu inakuja to bring atonement, kuleta utakaso, kwamba unatakazwa na hiyo damu, unahesabiwa kwamba hauna dhambi tena. Blessed be the name of the Lord. Are we together? So in the Old Testament, you had to lay your hands on the sacrifice. Ilibidi uweke mikono yako juu dhabihu. So toba yako ilitokana na wewe kukubali kuungama makosa yako ukiwa umeweka mikono yako juu ya huyu mnyama.
Mm.
Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Si toba yako Mungu aliikubali. Si kama hata kama uliweka mikono yako juu ya huyu mnyama akichinjwa na usitubu vyema, usiungame, hiyo damu haingekusimamia. Kifo cha huyo mnyama hakingekusimamia. Hasira ya Mungu ingekutoa. Ungetoka pale ukifika hapo kwa mlango na Mungu anakutwanga. Ilikuwa unakufa instantly, anakutwanga. Leo hii na sasa, na hapo ndio nakuja mahali sehemu iliyo ngumu. Bwana wetu abarikiwe sana. Mnanipata? Blessed be the name of the Lord. I just don't know the time. Lakini jina la Bwana libarikiwe sana. See, just give me some 2 minutes. Blessed be the name of the Lord. So, Bwana wetu abarikiwe sana.
Mm.
So tunaona ya kwamba wakati ule ilikuwa ni mnyama. Blessed be the name of the Lord.
Mm.
Today jina la Bwana libarikiwe sana. Wacha niwasomee kitu hapa. Amen. Blessed be the name of the Lord. I think it must be here. Sijui kama ni hapa. Bwana wetu abarikiwe sana.
Mm.
Is it here? It is here. I want to read a portion here. Bwana wetu abarikiwe sana.
Mm.
Amen. I think it's not there. Bwana wetu abarikiwe sana. Wacha niipate tu hapa, mlie tu kidogo. Yeah, it's around here. So wacha niipate.
Blessed be the name of the Lord. It is here, I think. Yeah, sasa niko nasoma katika ujumbe 65 11 25. 65 11 25. 65 11 25. Invisible Union. Invisible Union of the Bride. I'm reading paragraph 273 and 274. Haya, sasa sikiza. Bwana wetu abarikiwe sana. Nataka nisome. What is sin? Sin is unbelief. Dhambi ni nini? Dhambi ni kutokuamini. Unbelief in what? Unbelief the word. Unbelief in God, which is the word. So, God is the word. Mungu ni neno. Bwana wetu abarikiwe sana. Paragraph 274. Pure, unadulterated. Oh, hallelujah. Safi. Neno safi. Lisilotiwa unajisi. Hallelujah. Si, hivi karibuni tutaondoka kwenda mawinguni. Amina. Tumesimama tukiwa tayari. Fikiria sasa. Pay attention to this now. Think your garments washed by the water of the bleeding word. Mnapata hiyo? Ati nguo zako, mavazi yako, si mavazi ya unayovaa ya nguo hii. Bwana wetu abarikiwe sana. See that? Mavazi yako yameoshwa na maji ya neno linalo dondoka. The word became blood. Neno la Mungu lilifanyika damu. The word bled for you. Neno ndilo lililotoa damu, lililotiririka damu kwa ajili yako. And you are washed in the bleeding word. Na mimi nitaeleza hii vizuri Jumapili. You are washed in the bleeding word. Blessed be the name of the Lord. You are washed, unaoshwa katika damu linalotiririka, katika damu inayotiririka, neno linalotiririkwa na damu. The word bleeding. The life of God in the word, and the word was bled for you. Uhai wa Mungu ukiwa katika neno, na neno lilimwaga damu kwa ajili yako, ili uweze kuoshwa kutoka kwa uchafu wako wote, na usafishwe na utakazwe na kusafishwa kwa maji ya neno. Inafanya mawazo yako, moyo wako kukaa kwa Mungu na neno lake. Mnapata hilo jambo?
Amen.
Blessed be the name of the Lord. Si labda tutaeleza hiyo baadaye, lakini nataka uone ya kwamba the word became blood. Neno ndilo lilofanyika damu. Neno ni nani? Ni Mungu. Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo palikuweko na neno, naye neno, sio nalo neno, naye neno si alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mungu ni neno.
Neno.
Is that right? Sasa huyo Mungu katika verse 14 ndiye aliyefanyika mwili. Mungu neno akafanyika mwili, akakaa hapa duniani. Sababu gani Mungu alichukua mwili? Ndio awe na damu. Kama Mungu hangechukua mwili, hangekuwa na damu. Mungu ni roho, basi hangekuwa na damu. Bwana wetu abarikiwe sana. Akachukua mwili ndio damu ishikwe katika mwili. Jambo la pili lililofanya Mungu achukue mwili, kwa sababu ilikuwa muhimu kwamba dhambi yako na dhambi yangu, mnanipata?
Amen.
Kama vile nyuki kikuuma, nyinyi ambao mmewahi kuumwa na nyuki ama na nyuki mostly, wacha nitumie nyuki ama maramba, is that right? Si inaitwa namna gani sijui kwa Kiingereza. Blessed be the name of the Lord. Hiyo nyuki ikikuuma pa hivi, unapoitoa hiyo mrija inabaki hapo. So inabidi kitu chenye kinaweza kushika mrija wa nyuki, ili nyuki inapotoka inaenda hata ikipiga nduru ikilia, hata ikipata mtu mwingine haina mrija tena. Mrija ilibaki ndani yako. So Ilibidi Mungu awe na mwili. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Ndipo aweze kunasa mrija ya dhambi.
Amen.
Yeah. Mrija wa shetani aliyotupa wa dhambi, alipotupa, is that right? Ilipokuuma ilibaki katika, unapokubali Kristo, is that right? Basi huo mrija ulibaki katika mwili wa Yesu Kristo alipoenda Calvary.
Amen.
So shetani anaweza kupiga kelele around you, lakini hata hawezi, hana mrija. Ilibaki katika mwili wa Yesu. So ilibidi Mungu awe na mwili, so that that body, is that right?
Amen.
Kuti ingeweza kunasa, see? Kunasa dhambi. See? Hiyo mrija ya dhambi inaswe katika mwili wa Yesu. So blessed be the name of the Lord. Ndio sababu Kristo anasema yote imekwisha. Sababu gani? Kila ambacho kilikuwa kibaya kwa mwanadamu kilikuwa kimechukuliwa katika mwili wa Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord. Kristo alipotoka hapa akaenda. Kristo sahi hayuko hapa. Hatuwezi kuona damu ya Yesu hapa. Lakini leo hii tunaambia watu tunasafishwa na damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu ndiye inatusafisha. Hiyo damu inatusafisha kwa njia gani? Hiyo damu ni nini? Hiyo damu ni neno. Mnanipata?
Amen.
Yeah, hiyo damu ni neno. Neno la Mungu ndio maji ya utakaso. Kwa sababu katika Waefeso mlango wa 5 mstari wa 27 maandiko yanasema, Baba, watakaze kwa neno lako, kwa sababu neno lako ni maji ya utakaso.
Amen.
So neno ni maji ya utakaso inayotutakaza sisi. Na hilo neno ndio tunaita damu, ndio uhai uliokuwa. Damu ndio hubeba uhai. Ukitoa damu ndani ya mtu hana uhai. So uhai uko katika damu. Ndio naona mtu wanamuongeza damu. Bwana wetu abarikiwe sana. Kuongeza uhai. So uhai wa Yesu wa Mungu uliokuwa katika Yesu alipoenda msalabani akakufa. Bwana wetu abarikiwe sana. Huo uhai ndio nakuja juu yetu, nakuja ndani yako, na unaitwa Roho Mtakatifu. Ni uhai wa Mungu. Na kwa sababu Mungu ni neno, tunasema uhai wa neno, maisha ya neno, tabia ya neno. So tabia ya neno, uhai wa neno hauwezi kuja ndani yako. Damu ya Yesu haiwezi kufuta dhambi zako kama hujatubu sawa. So blessed be the name of the Lord. Unatubu sawa namna gani? Unatubu sawa kwa sababu nilikuwa nimesema mwenye alikuja katika Agano la Kale akileta dhabihu, ilibidi aangalie Torati ilisema nini kuhusu toba. Mnanipata?
Amen.
Toba yenye Mungu atakubali, lazima nichukue hatua gani, nitembee namna gani, nifanye nini? Nataka mnisikize, namaliza. So alifuata utaratibu wa neno, na alipotoa hiyo dhabihu, kwa sababu amefuata utaratibu wa neno, akahesabiwa haki.
Amen.
Amina.
Amen.
Leo hii ndipo wewe uhesabiwe haki. Lazima ufuate utaratibu wa neno. Wakati walifuata utaratibu wa sheria, neno lenye limeandikwa. Leo hii kuna neno lenye limenenwa, neno lenye tuko nalo ambao tunaita ujumbe. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
So ukitaka toba ya kweli, angalia ni nini Mungu anahitaji katika toba. Ni njia gani nitatubu? Neno linaniambiaje kuhusu kutubu? Nitafanya namna gani ndio nitubu vyema? Kwa sababu tumesema toba ya kweli ndiyo inayokusafisha kutoka kwa dhambi. Toba ya kweli ndiyo inaondoa dhambi maishani mwako. Toba ya kweli ndiyo inavunja laana. Kwa sababu neno lina nguvu za kuvunja laana. Lakini je, umefuata utaratibu? Lazima urudi kwenye neno. Neno gani? Neno lenye Mungu ametuma katika kizazi chako. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Maybe you look at that. See, leo hii nawaambia wapenzi, nawaambia ndugu zangu na dada zangu, Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Watu hawapati ondoleo la dhambi. Hata anaweza kufunga aende akae kanisani na akondee kanisani, lakini damu ya Yesu Kristo Haoni hilo jambo lilomsumbua likitoka, haoni hiyo hasira ikiisha, haoni huo wivu ukiisha, haoni hiyo roho ya tamaa ikiisha. Sababu gani? Toba yake si sawa, kwa sababu katika Agano la Kale toba yako ilikubalika kama ulitubu kulingana na hitaji la sheria ya Mungu, Torati. Leo hii toba yako katika kizazi hiki tutaishi inakubalika tu kama umefuata utaratibu wa neno lenye Mungu ametuma katika kizazi chako. Toba ya kweli iko katika neno la Mungu. Blessed be the name of the Lord. Do you get it?
Amen.
Amen. Let's pray. Amen. Our precious, loving Heavenly Father, we believe that your precious word, Lord, is our atonement. Your precious word, because the word is the bleeding word. It must be the bleeding word. Any word that is not bleeding with blood cannot stand for an atonement. The only thing that stands for our atonement is the bleeding word. That's what bleeds the life of Jesus Christ in our lives, my Father. And that's what takes away every curse, every evil that the devil would lay upon us. We are made clean by your precious word, the word that bleeds, Lord. Precious Jesus Christ, that's our atonement. That's our sacrifice. Today, you have laid on the altar of sacrifice. The sacrifice that is laid on the altar, the brazen soul altar, is the precious word. The word of God that judges our hearts. We are judged by the word. In the Old Testament, they were judged by the written law. Today, we are judged by the bleeding word. That's what's on the altar. That's what will take away our sins. And any repentance must be according to the word. If the repentance does not take the word, then that repentance cannot stand the test of time. Precious Jesus, kindly, graciously help us, my Father. Lord, we stand to desire that you help us to understand this, Lord, that we cannot, Lord, have favor with you. We can never have our sins remitted until they have been brought under the blood. Precious Jesus, may you grant us your grace. Blessed Lord God, just give me favor, give me mercy, that Lord God, the Holy Spirit will explain and bring forth and show clearly what is required, Father, for us to have that repentance, because that's very crucial. We stand in the presence of God because we have repented. We have been cleared of sin. Precious Jesus, kindly help us as we commit and consecrate and dedicate our lives to you. Thank you for this service. Thank you for the little time. Thank you for your presence. Thank you, Lord God. Bless us and keep us, Lord. Bless the brethren out there. Father, Lord God, dear Master, in the broadcast, may you care for them. May you preserve them. May you protect them. Help them to think about your precious word. Grant them grace, my Father. That's my plea to you. In the precious name of Jesus Christ our Lord, we pray. Amen. God bless you.